Star Beat Boy.
Unakuwaje kama mkubwa?
Da, fresh mwanangu, tuko kipindi tunakusema hapa.
Da, sawa ndugu zangu, nashukuru kunisema kwangu mimi, kunisema kwenu mimi ndio mimi napata ugali.
Tunakusema hapa, sema tukaona simu haijaokota tukamtafuta manager Flavo tukazungumza naye pia. Vipi ndugu yangu, uko poa?
Niko fresh ndugu zangu, nilikuwa interview jamani, ndio maana unakuta ni sijapokea simu.
Ubize sana.
Da, hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana wakuu, tunapambana.
Hii ni Malangali kule kule au Makete babu?
Ya kuhusu nini?
Huu upepo sio wenyewe umenishtua, nikasema da ndugu yangu, upepo wa moto sana.
Kakaangu, mimi nafanya mziki mzuri tu, mimi siwajui waganga bwana.
Kweli?
Mimi mwenyewe najua kama huwa nakuinspire kufanya mziki mzuri.
Nadhani hii ngoma mwenyewe kwenye ngoma zako, yani ukitoa ile unamwachia nani ulioiandika, hii inafuatia.
Ehe. Ziko nyingi kaka, sio hiyo.
Nikatamani kufahamu kuhusiana na promotion ambazo unazifanya. Nimemwona Mr Pimbi ni mchambuzi kakuposti mwanangu kwenye Instagram yake, kazungumzia kwa uzuri, haja kuchambua kwa ubaya. Nimeona pia Nay wa Mitego kakuposti, Harmonize kakuweka kwenye Insta story. Kuna watu wanakuposti hata bila taarifa yoyote, mwenyewe unakutana nayo ushapostiwa huko. Nikasema B2K hii vipi? Umewekeza vibunda, mfano Mr Pimbi umemlipa shilingi ngapi?
Hapana, huwezi amini, katika hao wote hayupo hata mtu ambaye nimempigia simu. Yaani watu wote wanafanya kwa love. Yaani brother Nay ni brother yangu ambaye tunafahamiana, wengi mnajua, lakini hata teaser sikumtumia. Lakini nimekuta ka download, kapandisha teaser na akaniongelea vizuri, nikamdia mda brother, nashukuru. Akasema najua una pressure ya kupush jambo lako, ndio maana hata mimi hujanitumia, lakini jambo ni kubwa, unatakiwa kulipambania kwa sababu lina deserve kupambaniwa.
Na kwa upande wa Mr Pimbi,
Mr. Pimbi, huwezi amini brother, hata namba yake sina. Yaani naye pia nimemDM brother, nakushukuru sana. Konde Boy namba yake nilikuwa nayo na mara kadhaa amekuwa akiniambia kile ambacho ninakifanya, yeye ni shabiki yangu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani ni mwendelezo wa kile ambacho yeye alikuwa anasema anapenda ninachokifanya.
ipi imekusurprise kati ya Harmonize, Nay wa Mitego na ya Pimbi pia mchambuzi?
Na mimi kwangu zote tu zimeni surprise kwa sababu ni watu ambao sikuwatumia teaser wala sikufanya nini, yani wala sikuwaambia wafanye kitu chochote. Kwangu mimi ni upendo ambao wamenionyesha kwamba natakiwa kusapotiwa.
Safari hii nimeona tumekuwa serious sana hadi kwenye video mwanangu, watu kibao, video kali na vitu kama hizo nini. Da, nikatamani kufahamu uliiona ngoma kama itakuwa kwenye ukubwa kiasi hicho na ndio maana ukawekeza kwenye video na ngoma yenyewe au ilikuwaje?
Yeah. Kuna kitu nahitaji kukifuta. Unajua kwenye maisha yangu ya muziki nimekuwa nakwambia mara kadhaa, brother, mimi nafanya muziki lakini bado kuna kitu natamani kukifanya kilikuwa hakiko sawa. Unajua hapo katikati nilikuwa nimetingwa sana, kwa watu waliona kama ninazingua, kama yani kama napoa siwezi kufanya muziki, kumbe no, mimi nilikuwa na target zangu. Sasa nimeanza kufanya muziki rasmi, yani watu waone kama nasema ndio nyimbo yangu ya kwanza kuanza kuachia kwenye maisha yangu ya muziki, kwa sababu korabo zinazokuja kubwa na ngoma zinazokuja kubwa zitafanya vizuri zaidi, anasema.
Uliupania sana mwaka 2026. Kwa hiyo tutegemee hizo collab utazipata mwaka huu au ni aje?
Korabo mwaka huu naweza nikaachia hata korabo mbili kubwa.
Kwa maana hiyo tutegemee huu mwaka bado kuna mawe mengine, yani sio ndo tumefunga kazi.
Hapana, mwaka huu nitafunga na album, siwezi kufunga kazi kwa nyimbo. Yaani lazima niachie magoma kwa sababu nina ngoma ambazo nilikuwa na rekodi 2018, 19, 20 hazijatoka mpaka leo na zipo na ni kali ukizisikiliza. Kwa hiyo lazima niachie album.
Album mwezi gani tunaipata?
Itakuwa mwisho wa mwaka.
Inaitwaje?
Bado sija arrange jina itaitwaje, lakini lazima nitaachia mwisho wa mwaka.
Uzinduzi ni hapa hapa Makambako. Usitufanyie kama kina Chino wana.
Hapana. Nadhani sitafanya uzinduzi, nitafanya tu listening party huku da.
Kwenye album iliyopita hujafanyia promotion vile na ukuwekeza nguvu sana. Yaani tulivyomalizana tu na Midtown ikawa ndo basi tena. Nini kilitokea?
Ni kweli kwa sababu nilifikiria nifanye promotion au nihamishe familia. Nikagundua promotion nitakuja kufanyaga tu, ngoja nihamishe familia kwanza. Nilikuwa kwenye process za kuihamisha familia kutoka Makambako kuileta Dar es Salaam. Sasa unajua magharama yanakuwa makubwa, mara ma transport kusafirisha vitu na nini. Kwa hiyo nikapiga hesabu nikaona ni bora familia ije kwa sababu inakuja kwangu, acha ije, ikifika nitaendelea kupambana na mambo mengine.
Nimesikia hivyo kama umemaliza ujenzi wa nyumba yako Dar es Salaam bwana, hongera.
Na nashukuru sana mkuu, nashukuru sana.
Ngoja tu hajatuita alafu
Mungu
Kwa
tutachukua.
akujalie.
hiyo mwanangu kweli umejenga nyumba da, umeanza kusafirisha vitanda vya Makambako.
Nimesafirisha baadhi ya vitu ambavyo vya muhimu kwa sababu hata hapo Makambako vitu bado vipo vingine, lakini nilitoa tu baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naona mimi ni lazima vije huku Dar.
Kwa maana hiyo Feti yuko Dar sasa hizi.
Yuko Dar ndio.
Ile ndoto ya Stabit headquarter Makambako manake ndo ishakufa tayari. Maana nilisikia kuna mipango hiyo ya kujenga headquarter huko.
Wewe msingi umeinuka, unasema imekufaje?
Unaweza ukapangisha.
Yaani msingi umeinuka, ndoto inakufaje? Siwezi yaani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndoto ya Stabit headquarter kujengwa kufa, labda mimi nife. Lakini kama nipo hai ni lazima nijenge Stabit headquarter na ni lazima tuzindue Stabit headquarter Makambako.
Sasa si ndo plani tumehamishia Dar es Salaam, kwa nini zisifanyike huko huko headquarter za Stabit zikakaa huko?
Kwa sababu kuna watu wengi kusini wanaamini katika Stabit na tulikuwa tunapata wateja wengi, so tunahitaji kuendelea kufanya biashara ya muziki.